Tumekuwa tukipata maswali mengi sana kupitia sehemu tofauti tofauti, ikiwemo mitandao yetu ya kijamii, meseji za kawaida mpaka kupigiwa simu. Sasa leo tumekuja na mjumuisho wa maswali yote yaliyokuwa yakiulizwa pamoja na majibu yake. Tunafanya hivi ili kuwapa fursa wale wote waliokuwa na changamoto au maswali kama haya na hawakupata nafasi ya kuuliza au pa kufahamu ni wapi wanaweza kupata msaada na wa changamoto anazopitia. Karibu na jumuika nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kabla ya kuendelea, kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Neema Isaya hatua kwa hatua ili kuweza kupata majibu ya maswali na changamoto nyingi zilizoulizwa na wadau tofauti tofauti. Swali: dawa za kusafishia mabanda. Jibu ni kwamba unaweza kutafuta dawa kati ya hizi zifuatazo kwa ajili ya kusafishia banda. Hapa tuna FarmGuard, Virocid, HI7, TH4, D4Vet, VB001, Virid na nyingine nyingi. Tunashauri badilisha dawa kila baada ya mizunguko mitatu. Usitumie dawa aina moja mwaka mzima. Vimelea huzoea dawa, hivyo inaweza kupelekea kubaki shambani. Swali lingine, hivi kuna umuhimu wa kuchemsha maji ya chanjo kama ni ya bomba? Jibu ni kwamba maji ya bomba hasa ya DAWASA na kadhalika huwekewa chlorine kwa ajili ya kuua vijidudu. Chanjo zetu tunazowapa kuku kwa njia ya maji pia huwa ni virusi hai. Hivyo maji yenye chlorine huweza kuua hawa virusi na kufanya chanjo kuwa imekufa. Kuzuia hilo, tunashauri maji ya chanjo yachemshwe au weka maziwa yasiyo na mafuta, mfano maziwa ya unga. Tumia dawa maalum za maji ya chanjo, mfano Immune Granules, Efiboost, Vaxisure, Sevamune, BioBrew na kadhalika. Wale wa maji ya kisima au mvua pia hampo salama sana, kwani maji hayo yanaweza pia kuwa na madini mazito, heavy metals, ambazo pia huathiri wale virusi waliomo ndani ya chanjo. Jambo la muhimu kufahamu hapa, sio kwamba kila siku ugonjwa unakuwepo bandani. Kuna mtu anaweza kufuga kuku wake hata bila chanjo yoyote na wasipate haya magonjwa endapo hayajaja. Ishu ni kwamba hujui muda, siku wala saa ugonjwa utakapokuja. Ndio maana tunachanja kama tahadhari. Kwa wale wote waliokuwa wakijiuliza au wakitafuta ni wapi wanaweza kupata vifaranga wa kuroira, jibu ni Kuku Chapchap pekee. Unapata kifaranga mwenye afya nzuri aliyekwisha kuchomwa chanjo ya Marex. Tupigie sasa hivi kupata vifaranga wako bora kabisa kwa namba unazoziona hapo chini. Swali lingine ni muda gani banda linapaswa kupumzishwa kabla ya kuwekwa kuku wengine? Jibu ni kwamba hatushauri kuweka kuku umri tofauti ndani ya banda moja, hata kama utakuwa umetenganisha kwa partition. Hii inaleta changamoto kubwa kuzuia haya makundi yasiambukizane. Kwa wafugaji wa aina hii, kupumzisha banda kwao inakuwa changamoto, maana huwezi sema umepumzisha upande mmoja then upande mwingine una kuku. Ukitaka kupumzisha, basi banda zima lisiwe na kuku baada ya kuku wote waliokuwepo kuisha. Acha walau siku 14 na ndani ya hizi siku piga dawa mara mbili. Tunajua baadhi yetu ufugaji ndio ajira au kazi pekee, hivyo suala la kupumzisha banda linaweza kuwa changamoto. Jambo la msingi ni kujiuliza, ufuge mfululizo na upate hasara kubwa au upumzishe banda kwa muda mfupi kuepuka hasara. Swali, dokta, nimeshauriwa duka la mifugo kuchanganya booster na Biospark V supplement kwa kuku wanapofika wiki ya pili kwa matokeo mazuri zaidi. Sasa nisaidie, kuna ukweli wowote hapo au ni biashara tu? Hilo ni swali, lakini jibu lake ni kwamba hizo ni bidhaa mbili tofauti. Biospark ina amino acid na madini kidogo. BioBooster ina mchanganyiko wa amino acid, vitamini mbalimbali na madini. Kulingana na uhitaji wako unaweza kutumia moja kati ya hizo. Mwisho wa siku, vitu vingine vyote vikiwa sawa, ili kuku wakue vizuri, unahitaji chakula bora tu. Haya mengine ni kujaribu kuziba viraka kwenye mapungufu mbalimbali ndani ya chakula.
Kumbuka, bila kusahau tunauza formula nzuri yenye matokeo mazuri kwa kuku wako kwa bei rafiki sana. Kwa kuku wa kienyeji yaani kuku asili, kuku wa mayai layers, pamoja na kuku chotara kuroira, tupigie sasa hivi kupata formula yako ili upate matokeo bora kwa kuku wako kwa namba unazoziona hapo chini. Swali, dokta, kwenye vitamin na madawa mengine ya maradhi yanayochanganywa na maji, swala la kutriti maji limekaaje? Jibu ni kwamba hakikisha maji yako hayana vimelea vya magonjwa, hasa bakteria. Unaweza kutumia chlorine, hydrogen peroxide, organic acid. Hizi zipo madukani. Ukitumia kwa usahihi pamoja na kudumisha usafi na chanjo, unaweza kufuga kuku wako bila antibiotics zozote zile. Mwisho, sio kwa faida muhimu sana. Unaweza kutumia hata V-Lead kwenye maji ya kila siku kwa dozi ndogo. V-Lead sio ya kusafishia banda tu. Hayo ni baadhi tu ya maswali yaliyoulizwa kwa wingi na tumejaribu kuyajibu kadri tuwezavyo. Kama na wewe pia utakuwa na swali lolote au changamoto yoyote kupitia ufugaji wako, uliza kote huko tunakopatikana ukianzia Facebook, Instagram, WhatsApp, Telegram, meseji za kawaida pamoja na kutupigia simu kwa namba unazoziona hapo. Nasi tutakujibu bila kusita kutokana na changamoto ulizonazo. Na mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa kile tulichowaandalia na kujifunza kwa pamoja, bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine, kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Asanteni sana na Mungu awabariki.